Fanya lile ambalo ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya.
Yezgani kupanga ivo watondekanga kwali kuchinyorora, uyezge kunyamuska marundi ivo watondekanga kupanga. Yezgani viwatondekanga kuchita.
Ile ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya.
Yezgani kwenda pala ni marundi, yezgani kwenda kunyamura mchanya ivo watondekanga kuchita.
Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya, maana Bwana ametanda mahali hapa.
Chiuta wali pano, yezgani kwenda, yezgani kujisunkunya sunkunya, kujipindapinda.
Na wale watu wapewe nafasi, unapojikagua pewa nafasi kwa jina la Yesu.
Yambani kujichekinga weka, yezgani kujichekinga weka muzina la Yesu.
Miujiza tayari katika jina la Yesu.
Vya mitondwe vyachitika muzina la Yesu.
Miujiza tayari katika jina la Yesu.
Vya mitondwe vyachitika muzina la Yesu.
Shalabaraba shakaba.
Withholding nothing.
Yes.
Withholding nothing. Withholding nothing.
Huyu anatembea, hao wanatembea. Pe Yesu makofi wewe.
Withholding nothing.
Yes.
I surrender all to you. Everything, everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing.
Unaweza ukajicheki kama umeponwa katikati.
Ungajichekinga jichekinga ni mweka usange mwachira.
Unaweza ukanyosha mkono wako tupate shuhuda chache kabla hatujaondoka mahali hapa.
Iwe wajichekinga wawona kuti Chiuta kuchizga vajumpenge na mike apa ungakwezga oko lako uchitire ukaboni.
Niambie.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Huyu mama alikuwa ameparalyze miaka 2, alikuwa hawezi kutembea.
Miaka 2 hawezi kutembea.
Ndiyo.
Na sasa anatembea.
Ndio huyu anatembea, anaendelea kufanya mazoezi, Mungu ame.
Auti vyaka viwili wakapanga paradise wendanga cha sono apa huyo wakwenda hapo.
Mpe Yesu makofi. Huyo. Huyo. Huyo, mpe Yesu makofi. Miaka 2 mtu ameparalyze.
Manja kwa Yesu.
Yesu asifiwe baba.
Wow.
Hapa kuna baba mwingine Mungu amemponya, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa
Ndio.
Kuli dada munyake,
amevimba miguu inatoa maji, lakini sasa anamshukuru Mungu anaweza kutembea.
Anaweza kutembea mwenyewe na hivyo
kuli dada
Amina.
vidonda vinakaushwa mpaka siku ya 3 vitakuwa anatembea na kimbia hapa kama mchana.
ndipo vironda hivyo viwo mirenge baba dazira nambara 3 wawenga kuti
Amina. Amen. Amen.
Unaona anavyokanyaga, mwangalie, mwangalie anavyofanya.
vyawomira wenge makora ukuona wakwendera
Mwangalie.
Amen.
Hey. Mpe kiti akakae mahali. Ndio, yuko mwingine.
Huyu mama alivyokuja anasema alikuwa na maumivu makali ya tumbo, alikuwa hawezi kabisa.
Alikuwa
mama huyo ati mtumbo mwampwetekanga chomene
Sasa ulivyoanza kuomba akasikia moto unawaka tumboni mwake.
apo mapempe
akasikia tumbo moto na waka.
Ndiyo, na sasa hivi amepona, ni mzima.
Kutoka hapo uko free.
apo wapemperanga kupulika moto kweni sono tena wali makora wachira.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi niko nasumbuliwa na figo.
Ndio.
Ati wasuzikanga kidney
Sasa na uvimbe
Ndio.
kweniso na kutupa
na moyo wangu ulikuwa unapiga sana.
Ndio.
ndipo mtima nao wachimbiranga
Alafu miguu ilikuwa inavimba
marundi nao yatupanga
na kupa ganzi.
na kuchipulika ngazazi
Nimehangaika sana miaka mingi.
wasuzika vyaka vinandi
Nilienda mpaka Dar es Salaam kwa Mwamposa,
akaruta mpaka ku Dar es Salaam kwa Mwamposa
lakini sipata bahati ya kuonana naye.
kweni mwawi wakutanga kumana naye wakakusanga cha
Kwa hiyo kwa siku ya leo najisikia maumivu ambayo yalikuwa yananisumbua sehemu za figo hizi au na hali yangu jinsi ilivyokuwa, najisikia kidogo hali imekuwa nzuri,
mwanya uno
Imebadilika.
imebadilika.
Mpe Yesu makofi.
kupulika kose uko wachipulikanga makidine na mtupi hivyo wachipulikanga sono pali kushinda.
Kyala tufigwage
Bwana asifiwe.
tumpaisa kiala kukongana kwa mama atamigwa vidonda vya munda.
Huyu mama alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Mchungaji ukwandi kuiputa ipeleke kanunu alino ikuipeleka kanunu.
Baada ya wewe mchungaji kuanza kuomba, saa hizi anajisikia vizuri.
Ndio. Saizi anajisikia vizuri. Mpe Yesu makofi.
Manja kwa Yesu.
Mama anaenda kula vyakula vyote jioni hii, nyanya sijui nini.
Mama,
Kesho tena utatuambia hapa unavyorukaruka kama kijana. Uzima umeingia ndani ya watu katika jina la Yesu.
amen. Mama ruka ukaliye vyakulya vilivyosa Ilawo kuya pakwisa vokunyeranyera ngati uli ndindwana.
Tuna baba mwingine hapa alikuwa hawezi kutembea, amesema alikuwa anatembelea gongo, lakini baada ya maombi ameachia, anaweza kutembea.
Kuli munyake apa.
Sasa anaweza kutembea.
Pali dada apo wenderanga nthonga iyo wangu ikwezga mchanya. Wati sono wakwenda.
Ehe, Inua fimbo yake juu. Huyo. Huyo. Huyo.
Ah!
Sasa wacha niseme hivi.
Lekani ndiyowoye ichi.
Umeona Yesu yuko hapa?
Mwaona Yesu wali pano.
Umeamini nilichokuwa nakuambia?
Wagomezga ivi nakuphaliranga.
Kwani umeona mimi nimekuja huko kuwagusa?
Ka ine nangwiza kuzakamkhwaskani uko.
Ili ujue aliyekupenda na kukuumba wewe ndio yuko hapa, na miujiza hii itaendelea mpaka unapokwenda nyumbani kwako, mpaka unapolala. Utarudi kesho hapa na ushindi wa ajabu sana.
Kuti umanye kuti uyo wakamulengani wali pano. Muti lutilirenge alutenge kumiyenderani napo mkuta kunyumba. Na machero wazamkwiza uli makora chomene.
Na wengine ambao wananifuatilia kule kwa njia ya mtandao, utaona kesho wengine wanakuja kuja kusema niliposikia mtumishi anaomba huko niliko tatizo limeondoka, watakuja kusema hapa.
Vanyaka wakunilondezga pa internet uko waliko uko wazamkwiza na kuzachita ukaboni kutapo mtumiki wa Chiuta wapempheranga ine vyangu nichitikira ni ivi na ivi.